Gani wewe hapa duniani? Utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi.
Habari za wakati huu msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Pro Life, kipindi cha kuenzi na kutetea uhai. Kila siku kama leo, muda na wakati kama huu, tunakuwa pamoja tukizungumzia masuala mbalimbali ya uhai. Basi ungana nasi mwanzo hata mwisho wa kipindi. Daima tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu. Baada ya hapo tutasalimiana na tutaenda kuanza rasmi safari yetu ya kipindi cha Pro Life. Studioni tayari ninaye dada Grace Morrison Shayo. Mimi ni Happiness Mleo, tutasafiri pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi. Utapata nafasi ya kupiga simu na kutoa mchango wako, lakini ukurasa wetu wa Facebook na mtandao Pushi pia uko wazi. Tusafiri pamoja. Karibu.
Asante. Habari za mchana?
Salama tu, habari ya kwako?
Nzuri.
Karibu kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya Radio Maria. Tunakushukuru pia kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya mambo yote unaendelea kutupigania. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mvua, pia tunakushukuru. Tunakuomba Mungu ukatume Roho wako Mtakatifu akatuongoze tuweze kupeleka ujumbe kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amin.
Amina. Basi nikushukuru kwa sala hiyo ambayo imetufungulia rasmi safari yetu ya kipindi. Mimi nitasalimia.
Asante sana. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na msikilizaji, mara baada ya salamu hiyo, ninaamini sote tumesogea karibu na redio zetu kuweza kusikiliza leo tutazungumza nini kupitia kipindi cha kuenzi na kutetea uhai. Juma lililopita bado tulikuwa tunaendelea na dhana ya mauaji tukiwa katika kipindi cha Pasaka, lakini leo basi tutatazama utamaduni wa mauaji. Utamaduni wa mauaji kivipi? Basi tutakwenda kutazama makundi mbalimbali ambayo labda kwa namna moja ama nyingine yanaweza yakashiriki katika mauaji. Basi tusafiri pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi, na tayari ni kupeleke studio namba 2 ambapo yupo dada Grace Morrison Shayo.
Asante sana dada Happy. Tunaendelea na utamaduni wa mauaji. Tanzania na nchi nyingine za Kiafrika zinashuhudia kuongezeka kwa vitendo vya utoaji mimba na kutupa watoto ambavyo katika kipindi cha juma lililopita tuliviita utamaduni wa mauaji. Licha ya sheria za nchi zao kutoruhusu vitendo hivyo, yeyote anayefanya anahesabika kuwa ametenda kosa la jinai na adhabu zake ni kifungo cha miaka mingi au cha maisha. Tunajiuliza, kuna mdudu gani hapa katuingilia hata tuone jambo la kawaida au pengine jambo la kufurahia kuwaua watoto kabla ya kuzaliwa? Katika nchi chache hapa Afrika sheria zimetungwa kuhalalisha mauaji hayo. Kwa vyovyote vile inavyoonekana sana, utamaduni wa uhai ulioanza kuonekana kidogo kidogo miaka ya nyuma sasa unashamiri na yawezekana ikawa vigumu kuuondoa. Labda tujiulize, ni nani au mambo gani yanachangia kujengeka kwa utamaduni wa mauaji? Hapa chini nina orodha ya baadhi ya wachangiaji. Wachangiaji wanaweza kuwa watu au taasisi au imani fulani. Jumla ya wachangiaji wote ni 100%. Jukumu lako ni kuainisha yupi anachangia zaidi. Yule anayedhani anachangia kwa kiasi kikubwa, naomba mpatie asilimia nyingi, na yule anayechangia kidogo umpe asilimia kidogo.
Kwa vyovyote vile asilimia za wachangiaji wote zisivuke 100%. Kwa mfano, kama unadhani daktari anachangia zaidi, mpe 60%, na kama wazazi au mume au rafiki wa kiume anachangia kidogo tu, basi waweza kumpa 0.5%. Sasa hapa mimi naomba leo wasikilizaji wangu mnishirikishe, yani tushirikishane nani zaidi anachangia katika hili janga la utamaduni wa mauaji, yani kwamba kuua watoto wetu, yani hili zoezi la utoaji mimba, nani zaidi anachangia, nani zaidi anachangia.
Mm.
Sasa hapa mimi nina orodha hapa ya watu, idadi ya watu 15. Namba moja mimi nimeanza na daktari. Namba mbili nikasema mama wa mtoto, yani mama aliyebeba ujauzito.
Mm.
Nikasema namba tatu baba wa mtoto, yani baba wa mtoto. Alafu namba nne nikasema wazazi wa mama, yani wale bibi wale au bibi babu.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu namba tano nikasema wazazi wa baba upande wa kiume. Nikasema pengine elimu, wewe ni mwanafunzi sasa unasema nitakatisha masomo, sasa inakuwaje? Unatumia kigezo hicho kwamba mimi niko shuleni sasa hivi ni mjamzito, kwa hiyo naona kwamba bora nishiriki kwenye kutoa mimba. Namba saba, udhaifu wa sheria zinazolinda uhai wa mtoto kabla ya kuzaliwa. Udhaifu wa sheria, labda pengine sheria zetu hazijakaa sawasawa kulinda uhai wa mtoto tangu akiwa tumboni. Namba nane nikasema misukumo ya utamaduni wa kifo kutoka nchi za magharibi, zile kusukumwa sukumwa au kuhamasishwa kutunga sheria za utoaji mimba na kutoka nchi mbalimbali, kwamba kuonekane kwamba ni kitu cha kawaida au ni mambo ya kwenda na wakati namna gani.
Mm.
Je, hiyo nayo inachangia kwa kiasi gani? Namba tisa, mashirika yanayopigania sheria na vitendo vya utoaji mimba. Yale mashirika yanayopigania sheria na vitendo vya utoaji mimba nayo yanachangia kwa kiasi gani? Namba 10 nikasema marafiki wa mama wa mtoto. Marafiki. Nina rafiki yangu ananishaurije? Namueleza bwana, mimi nina tatizo hili, huyu rafiki yangu ananishaurije? Namba 11, athari za utandawazi. Athari za utandawazi. Mambo ya utandawazi yanachangia kwa kiasi gani? Namba 12, imani za kishirikina. Imani za kishirikina nayo inachangia kwa kiasi gani? 13, tumesoma umaskini. Umaskini kwamba una mtoto labda wa kwanza, labda na wa pili, kaja na watatu, labda pengine unaona uwezo wako hauko vizuri, basi na unasema kwamba sasa hivi sihitaji tena mtoto mwingine.
Mm.
Nao unasemaje kuhusu umaskini?
Mm.
Namba 14 anasema waajiri, yani mazingira ya kazi. Mazingira ya kazi, kuna makazi, yani kuna waajiri wengine, labda amekuajiri wewe ni kama binti, ni mhudumu labda katika ofisi au ni nani sijui katika pale ofisi, lakini masharti kwamba labda unapewa miaka 5, umeajiriwa, unatakiwa uishi ufanye kazi ndani ya miaka 5 pasipo kubeba mimba.
Mm. Pasipo kubeba mimba.
Je, imetokea sasa umebeba mimba kabla ya miaka 5, je, utachukua hatua gani? Je, hii ndio itakuwa ni nafasi yako ya kupitia ili uitoe mimba au muue mtoto? Kwa hiyo nayo wanachangia kwa kiasi gani? Namba 15, mila na desturi zetu. Mila na desturi zetu zinasemaje? Familia zingine wanasema ni mwiko kabisa binti kuzaa nyumbani.
Mm.
Mwiko kabisa. Sasa hivi sisikii tena hiyo kitu, naona kama inapotea, lakini huko nyuma nyuma ulikuwa unasikia kabisa binti azae nje ya ndoa au azae katika familia ni mwiko kabisa.
Mm.
Ni mwiko. Lakini nafikiri kipindi hicho maadili yalikuwa na watu walikuwa na maadili, lakini sasa hivi kwa kweli sisikii tena hiyo kuzaa nyumbani ni nani, ni mwiko na nini na nini. Sasa mimi nilikuwa nahitaji wasikilizaji wetu watu shirikishe, yani tushirikishane, tuchangie, yani katika wote hawa, yani ifikie 100%.
Mm.
Yani daktari anachangia kiasi gani, mama anachangia kiasi gani, mama wa mtoto anachangia kiasi gani, Pamoja na mimi naona nimejisahau na mimi mwenyewe labda nachangia kwa kiasi gani, hatujajiweka.
Mm.
Si tunasikia mtu anaweza kaja kwako kwa ushauri, kwa hiyo unaweza kusema na mimi mwenyewe nijipe na asilimia ngapi?
Ndio tumesema kwa mama wa mtoto.
Mama wa mtoto ndio.
Hiyo ni mama wa mtoto. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nataka tu tushirikishane hilo.
Mm-hmm. Na msikilizaji, naamini umemsikiliza vizuri dada Grace kwa maelezo yake ambayo ameweza kuyatoa, na leo hii tu amekuja kwa ajili ya kuwashirikisha ninyi nyote ambao mnasikiliza kwa pamoja kuhusiana na huu utamaduni wa mauaji.
Ndio.
Tukiwa tunasema labda daktari yeye ndio sababu kubwa ya mauaji, yeye kivipi? Tunampa asilimia ngapi? Lakini kama ni mama, kwa mfano mimi nimebeba mimba mimi mwenyewe nina asilimia ngapi? Sawa.
Ndio.
Alafu na haya makundi mengine ambayo pia ameweza kuorodhesha, kuna daktari, mama wa mtoto, yani unajichukulia wewe mwenyewe umebeba mimba, sasa ile unakwenda kutoa wewe unajipa asilimia ngapi? Kama ni baba wa mtoto, pengine amekukana amekuruka, na wewe ndio sababu kubwa ya kwenda kutoa mimba, utasema kwa upande wa kina baba wa watoto wao wanasababisha kwa asilimia ngapi? Kama ni wazazi wa upande wa mama wa mtoto, basi pia nao utasema nao wanashiriki kwa asilimia ngapi kushiriki katika mauaji haya ya utoaji mimba. Kama ni upande wa baba ama wazazi wa baba wa mtoto, basi nawe pia unaweza ukashiriki kusema kwamba hawa wazazi wao wanachangia kwa asilimia ngapi kuhamasisha utamaduni wa kifo. Kama ni elimu, basi utasema elimu nayo inachangia vipi kwenye mauaji haya. Lakini pia amesema kuna udhaifu wa sheria zinazolinda uhai wa mtoto kabla ya kuzaliwa. Je, hizi sheria na zenyewe zinashiriki kwa namna gani na tunazipa asilimia gani kuhamasisha utamaduni wa kifo? Lakini kama ni marafiki wa mama mtoto, mara nyingine tumekuwa tukishauriana huko, kama ni marafiki basi rafiki huyu anashiriki kwa kiasi gani kuhamasisha utoaji wa mimba? Unaweza ukasema. Kama ni utandawazi utasema, kama ni umaskini, utajiri, waajiri pia utasema, lakini kama ni mila na desturi zetu pia utasema. Tunatamani tukusanye maoni yenu halafu tujikite naamini hapo kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwamba kwa nini kundi hili limekuwa limeangaziwa sana kwamba lenyewe ndo lina hamasisha zaidi utamaduni wa kifo. Ndivyo ambavyo leo tutakuwa tunazungumza hivi. Kwa hivyo basi mimi nikushukuru dada Grace na msikilizaji, wakati huu tunakualika kwenye 0222771734 na 0784313587 ukurasa wa Facebook, karibu mtandao wa Pushi, pia karibu kwa ajili ya kutoa mchango wako, maoni yako kuhusiana na kile ambacho tumezungumza leo hii kuhusiana na utamaduni wa mauaji. Dagris, labda kama una kitu unataka kuongeza kabla sijaanza kupokea simu.
Sina cha ziada sana, ila tu nataka niwakumbushe kwamba yani watakapokuwa wanachangia, yani isizidi 100%. Labda unaweza ukasema daktari apewe asilimia fulani, yani watu wote hawa tukijumlisha pamoja ifike 100%. Yani tunataka nani anachangia zaidi?
Aha.
Nani anachangia, yani nani mhusika mkubwa yani ambaye anachangia mauaji haya, anasababishia mauaji haya yaendelee na vifo vya watoto kwa namna hiyo.
Sawa. Na nitoe angalizo, wakati unapiga simu usije ukamlenga daktari moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Yaani usije ukamtaja jina lake hewani moja kwa moja, daktari fulani, daktari fulani ama taasisi fulani unahitaji jina.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba labda madaktari wao wanahusika kwa upande gani, lakini usije ukasema chombo chochote hewani. Kwa hiyo tunaomba sana katika hilo. Hilo ni angalizo ambalo ninakupatia. Jilinde na sisi pia utulinde.
Mwenye huruma watatusikia, haki ya malezi bora tumenyang'anywa, urithi wa maadili tumefutiwa. Dunia, dunia, dunia unatutesa, dunia, dunia tumekukosea nini?
Hello.
Hello.
Halo dada yetu na dada Grace, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina, habari ya kwako?
Njema zako studio.
Salama kabisa, karibu.
Asante, mimi nakuja moja kwa moja kwenye mada.
Mhm.
Kwanza nashukuru sana kwa mada hiyo ya leo, kwa kutuletea mada hiyo.
Mm.
Ni 100% nampa daktari. Daktari ndio msababishaji mkubwa.
Mhm. Kwa kivipi?
Kwa sababu gani?
Mm.
Daktari yeye wito aliopewa na Mungu ni wa kulinda uhai wa binadamu.
Mm.
Ndio.
Sasa kama yeye atakapopelekewa, labda atakapopelekewa mimba ujauzito, yani kwa ajili ya kutoa, kwa anashiriki yeye, kwani vifaa aanze kupasua tumbo na kukitoa kiumbe hai ndani ya tumbo la mama huyo mama aliyempelekea, kwamba hivyo ni vibaya na hivyo hao ni mauaji, anakiri na kupokea rushwa na hongo, na ni kitu ambacho Mungu amekataa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Dunia nzima ni kitu ambacho kimekataa hongo, neno hongo. Yeye anapokea pesa hizo kwa ajili ya uhai, kuanzisha kuangamiza uhai wa mtu.
Mm.
Daktari ndio namba moja. Mimi nakuja tena namba ya pili, kama angekuwa na akili timamu kweli, asingeenda kwa hiyo daktari kwa sababu ya kutoa hiyo mimba. Mimba hiyo umebeba miezi kama miwili au mitatu, hata moja hata miwili mitatu, mzigo huo hicho ni kiumbe hai cha Mungu umepewa wewe ubebe, na ni kazi yako. Kwa nini wewe umpelekee daktari muuaji mkubwa aende mkashirikiane naye kumuua hicho kiumbe cha Mungu?
Mm.
Mia kwa hapo, huyo nampa 90%. Mama ndio nampa.
Mhm. Haya, ametoweka, lakini alisema 100% anaziweka kwa daktari, kwa sababu kama daktari ni wito, unajua kazi yako umepewa kwa ajili ya kulinda na kutetea uhai. Unapopelekewa binti mwenye ujauzito, basi alitakiwa kutoa ushauri na sio kufanyeje kuwa.
Ndio. Sio kuua mtoto.
Lakini akasema pia asilimia nyingine anampa mama mtoto 90.
90.
Bahati mbaya simu yake imekatika, unaweza kurudi tena.
Imekatika. Ndio. Sasa na mi nataka ni mshukuru pia kwa mchango wake wa mawazo, lakini sasa akimpa daktari 100%, wengine watakosa asilimia.
Ehe. Mm. Mm. Mm.
Alafu akimpa mama wa mtoto 90%, wengine watakosa asilimia, kwa sababu hapa ya daktari ukijumlisha na huyu ya huyu mama tayari una 190%, na sisi lengo letu ni kufikia 100% tu.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo lakini mawazo yake ni mazuri kwamba ni kweli daktari kazi yake ni kutetea uhai wa binadamu na sio kuua uhai.
Ni mazuri. Haya. Hello.
Na mama wa mtoto kwa nini apeleke mtoto?
Hello.
Halo.
Habari?
Milele amina dadangu.
Karibu sana, kipindi ni Pro Life tu na uenzi na kutetea uhai. Unadhani nani anahusika kwa asilimia kubwa juu ya utoaji wa mimba?
Halo. Baada nimesikia dadangu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi katika mtiririko ule najua katika awamu ya kwanza kabisa, katika listi ya kwanza alivyosoma dadangu huyo, ina maana mi najua kwanza nikijikuta mimi mwenyewe
Mm. Mm. Mm.
yaani ninao kama asilimia tufanye asilimia 50. Kwa sababu gani? Unajua mimi kwenda hatua fulani labda zahanati kuomba kwamba mimba itolewe, unajua makosa ya kwanza ni mimi.
Mm.
Kwa hiyo ni mimi ambaye nimeleta shinikizo kabisa la kufanya kama nimeshinikiza swala la mauaji.
Mhm. Mm.
Pili, unajua hata nikiruka labda upande wa daktari, daktari na yeye pia anao kitu tuseme 50. Yaani katika listi hiyo aliyoisoma dada, mimi najua kabisa ipo katika hali ya 50 50, ina maana 50 kwa 50, kwa sababu yaani uwiano huu umekuja na sisi wenyewe ambao sisi wenyewe wazazi, au niseme mimi mwenyewe mzazi, kwa sababu daktari hawezi akaja nyumbani kutafuta kwamba nataka nitoe mimba.
Mm. Mm.
Ina maana mimi ndio nayeenda, lakini shinikizo la mauaji kwa uhakika tunavyolifanya tunafanya sisi wenyewe wanadamu ambao sisi wenyewe wazazi.
Mm.
Ina maana mama hapo anaweza kabisa mimba wachache sana naweza kwamba nitoe mimba, lakini shinikizo inakuja labda baba ndio anasema kwamba nimeamua kwamba nani mimba tuitoe, ambayo ni mauaji hayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo katika upande hizi zote uchangiaji wa mauaji kwetu sisi binadamu, ukweli tuna sehemu moja kubwa sana ambayo tunaichangia Ingawa mnasema 100% inakuwa labda kuna inaleta bei ambayo itakuja kushuka katika upande fulani.
Mm.
Kwa hiyo mi najua katika 50 kuna 70 hadi 80, 90, lakini 100 inakamilika. Kwa hiyo inachangia sana sisi upande wa shule. Shuleni mimi mtoto siwezi nikalaumu sana mtoto shuleni, na maana anayefanya mtoto afanye mauaji ni mimi mwenyewe mzazi, wala si mwalimu, kwa sababu mimi mzazi kama nafanya akili ya kumchukua mtoto nampeleka zahanati na kwenda kumfanyia nani mimba, ina maana tayari nimeshamweka katika elimu ambayo ni tofauti, anaweza akafanya lolote atakalolifanya.
Mm.
Kwa hiyo na hiyo inachangia mzazi ndio inayechangia kitu kama kile, kwa sababu mtoto hajui kitu chochote.
Mm.
Mtoto ni mtu wa kuongozwa. Najua mtoto kama ni mtu wa kuongozwa, ina maana kitu akikaa anapozaliwa akue mpaka aende shule hajui mengineyo yanayokuja kama yale.
Mm.
Je, anaweza akafanya tu kitu kwa busara zake ambacho anajua kabisa mimi nasoma, na ina maana mimi natakiwa nimalize shule na vitendo vingine, ina maana baadaye kama nitaolewa ndio nitakuja kufanya kitu labda kuzaa. Kwa hiyo sasa hivi imeshakuwa mtoto mwenyewe, unaposemea mtoto, yaani mambo alionayo huwezi ukayatambua.
Mm.
Najua anavyofanya mtoto wa miaka 14, ina maana anayefanya mtoto ayamiliki yale mambo ni mimi mwenyewe mzazi. Ukweli lazima tuongee ulioko kabisa.
Mm.
Ina maana katika mimi mzazi, ina maana si mzazi mmoja unayepigaga mzazi mmoja kwa watoto labda ni wachache sana, lakini asilimia kubwa unakuta ni baba na mama.
Mm.
Mhm.
Mimi mara nyingi sana dadangu nakusudia kabisa, ninapojionea vijijini humu mambo mengi yanayofanyika ndivyo yanavyofanyika vile. Kwa hiyo kwa sababu nimesema kwamba kufikisha 100 kuna vitu vingine vitakosa nani asilimia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa mimi binafsi ninavyohakika katika lisilo, mimi naipa 50 kwa 50, lakini upande wa wazazi naipa 70 kwa sababu ndio inayofanya kitu cha kwenda kutoa, au mimi nampa mimba mwenzangu ndio inayofanya kujadili kwenda kutoa.
Mm. Mm.
Upande wa rafiki unaweza kukuta umepata 10, ina maana mmoja labda anaweza kusindikiza kwamba akatoe, wengine wanaweza kukwambia kwamba wewe zaa, kwa sababu mtoto utakaye mzaa ndio itakuwa ni faida yako kwa taifa la kesho.
Mm.
Kwa hiyo upande wa marafiki nao inakuja kugonga, naweza nagonga labda tufanye hata 40 au 50 hiyo hiyo, kwa sababu marafiki wengi mara nyingi unaweza kukutana nao wakawa waelewa, lakini ambao sio waelewa ni wale ambao wanatumia hivi vitu wamezaliwa wanavitumia muda mrefu.
Mm. Mm.
Na kama sasa hivi hiki kitu, yani utoaji wa mimba imekuwa kama si darasa lililo kubwa. Sisi naomba tu Mwenyezi Mungu ajalie ili swala liendeleze tena. Sasa unaongea ndia katika kijiji cha Msalama Singida Karanga.
Asante sana, basi nikutakie kila heri, tunakushukuru.
Asante, kazi njema, tuko pamoja na tuendelee kusikiliza hiki kipindi kwa sababu kimeniingia sana, kwa sababu toka tuanze kuitambua ya mambo leo hii imekuwa kama kilisho fulani.
Ai.
Naomba na kweli kama tunaichungia mahesabu haya inakuwa ni saa zaidi, kwa sababu tunapoenda kweli tunaenda kubaya sana.
Asante. Yes. Asante sana mpendwa.
Asante, kazi njema.
Amina. Haya, Makungu yeye kutoka Denmark ametoa asilimia zake hapa.
Mhm.
Amesema daktari kama daktari anampa asilimia 0.5.
Mhm. Mhm.
Ehe, kwamba yeye anashiriki kwa asilimia hiyo.
Ndio.
Lakini mama wa mtoto, yaani yule mbeba mimba, anampa asilimia 10.7.
Ndio. Mhm.
Na yule baba msababishaji mimba anampa asilimia 10.5.
Mhm. Mhm.
Wazazi, bibi, babu, yani babu sasa ameanza asilimia 0.4.
Mhm. Mhm.
Bibi, mabibi zetu hawa asilimia 0.6.
Bibi. Mhm.
Marafiki ambao tunakwenda kuchukua ushauri kwao anawapa asilimia 5.6.
Mm. Mhm.
Udhaifu wa sheria zinazolinda uhai wa watoto kabla ya kuzaliwa, yeye ameipa asilimia 2.8 na
Mm. Ndio. Mm.
ameipa asilimia 10.5.
Mhm.
Kwa hivyo wamejaribu kulenga maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Huyo ni Makunguri yako kutoka Denmark, na huo ni mtazamo wake yeye. Kama yeye akisema toa asilimia, basi yeye ni hivyo ametoa.
Mm.
Asante sana Wemakungu, lakini haijafika 100% au wengine amewasamehe au inakuwaje?
Hai, asante.
Tunashukuru kwa mchango wake.
Ehe, hello.
Dada, habari?
Salama, habari ya kwako?
Safi kabisa, hapa mjini Mwanza, hapa mjini Mwanza.
Ndio.
Karibu, umetusikiliza.
Okay, dada, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mada uliweka hapo mezani ni mada ambayo kwa kweli Watanzania wote wa Kristo na pamoja na Waislamu na dini mbalimbali.
Milele amina.
Umeelewa dadangu? Unajua kina mama wanapoenda kutoa mimba ni swala madaktari. Umeelewa dadangu? Ni sisi wanaume ndio tunachangia jinsia ya Afrika. Sababu kwa nini unampatia mimba mtoto wa mtu, alafu mwanaume wewe mwanaume unakata kona, unashindwa kumpa matumizi. Sasa mwanadada anakuwa na maisha magumu. Madokta wa Tanzania, umenielewa dadangu? Wakipewa 30,000, umenielewa? Unapopewa 30,000 madokta wa Tanzania wanakwenda kutimiza ule wajibu, sababu dokta ambaye amesomea swala la ukunga ndio wanacheza. Madokta wapo wenye tamaa hapa nchini, umenielewa? Sasa hao madokta wanapoenda kupewa zile 30,000 wanashikiana nayo kina mama na yule mama wa mtoto na hii jamii ile ya familia. Kwa nini wewe kama dadangu, hata kama mimi ninavyoongea hivi niko Mkristo, nikatoa mimi ningekuwa nimezaliwa ningekuwa naongea na mada dadangu. Kwa kweli hisia ya madaktari, hii taaluma ya madaktari nchini Tanzania imekuwepo na mambo mengi sana. Sababu tukitaja vyuo, kuna vyuo vya binafsi, kuna vyuo mbalimbali vya udokta, vya ukunga, vingine unapita mitaani vimeandikwa vyuo vya afya. Kwa kweli huu udhibiti wa kutaka serikali inatakiwa ili swala kufungua vyuo vya udokta vimekuwa vingi sana, ndio maana imekuwa changamoto. Madokta hawa wa mitaani wamekuwa wa hospitali binafsi. Unanielewa dadangu?
Kwa hivyo naomba nikuulize, kwa hiyo kwa upande wa daktari, we daktari unampa asilimia ngapi kwamba yeye anashiriki katika utoaji wa mimba?
Sawa. Jamii ya Kiafrika ya Kitanzania na hapa 885% na 85% madokta ndio madaktari ndio wanaongoza kuwashawishi wakina mama. Ametelekezwa na mume wake, ametekezwa na mume wake. Umeelewa dadangu? Anapotelekezwa sasa madokta ndio wanaona changamoto ya maisha binadamu kutoa mimba. Kwa nini? Sababu mwanaume anamwacha mwanamke na hali ngumu ya kimaisha. Unajua kinachoweza kutoa mimba ni maisha ya binadamu. Hawa wasichana sasa hivi ajira iko juu. Kwa hiyo madokta na hapa 864% ndio wanaweza kutoa mimba hawa wakina dada. Umeelewa dada?
Asante.
Okay, unaongea leo nadi kutoka jijini Mwanza, wilaya ya Ilemela. Kwa heri.
Asante. Sawa, amewapa 88%. Sawa.
880
800?
kama 880.
Akasema kwamba wao wanahamasisha, lakini bila kuenda wewe sidhani kama yule daktari angetoa mtu mimba, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hivyo tuangalie, tutoe zile asilimia ambazo kweli ni sahihi, yaani tusipendelee upande mmoja wala tusiukandamize upande mwingine. Tuongee kwa uwazi kabisa, tuwatazame madaktari, tutazame wale wa mama ambao wanabeba mimba alafu wanakwenda hospitalini kwenda kuitoa, lakini tuwatazame wakina baba ambao wanawapa mimba wasichana na kuwatelekeza kusababisha huyu mama kwenda kuitoa. Lakini tuwatazame wazazi wa upande wa mwanamke ambaye wakiona binti yao amepata mimba wanaanza kumfukuza, yani binti anaanza kuhofia kwamba watanifukuza, wataniambia hivi, kwa hiyo anaenda kutoa mimba. Unaona eh? Kwa hivyo tutazame hivyo, lakini naomba nitazame hapa ujumbe. Happy Yustaf yeye anasema kutoka Mwanza, yeye daktari anampa 70% na mama wa mtoto, yani mama aliyebeba mimba, anampa 30%, kwa sababu daktari asingekuwa anawatoa mimba, utoaji wa mimba usingekuwepo. Mawazo yake ni hayo, tutetee uhai wa watoto. Amemaliza.
Nimaliza.
Hello. Hello.
Halo dada yetu, nimerudi tena.
Karibu.
Mimi nilikuwa yule wa kwanza. Mimi nilimpa daktari 100%. Nilisema kwamba yeye ndio msababishaji mkubwa,
Mm.
kwa sababu yeye wito aliopewa ni wa kulinda uhai wa binadamu, sio kutoa.
Mm.
Kwa hiyo yeye ndio namba moja. Alafu pili, mama aliyepeleka hiyo mimba kwa daktari, naye ameshiriki kwa 50%, kwa sababu asingepeleka huyo mama, asingepeleka hiyo mimba, daktari asingehangaika naye na asingeshiriki.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi labda ningetoa ushauri tu, wote wawili wameshiriki.
Mhm.
Mimi natoa ushauri wangu kwamba daktari akipelekewa mimba aina hiyo ni kwamba ni muuaji namba moja, asifanye kitendo kama hicho, amrudishe nyumbani,
Sasa.
Mm.
kwamba rudi nyumbani kajifungue salama, mlee huyo mtoto, kesho ndio atakuwa daktari atakayetusaidia sisi.
Sasa.
Pili, naye huyo mama naye akumbuke hivyo hivyo kwamba hapa nitakuwa nimemuudhi Mungu, nimemchukiza Mungu kwa kumuua askofu wa kesho.
Mm. Sawa, asante. Ehe, endelea.
Huyo ni askofu wetu wa kesho, ni padri wetu wa kesho, na ni rais wetu wa kesho. Kwa nini uende ukamuue? Na yeye anapotembea eti kwenda hospitalini au nyumbani kwa mganga anafikiria nini?
Mm.
Yeye mbona yeye anapotembea na kuangalia angalia pembeni kuona vitu vizuri vizuri, je, huyo mtoto hataki kuviona hivyo vitu?
Mm.
Mimi ushauri wangu ni kwamba waache wamuogope Mungu, wamjali Mungu, ajue kwamba naye kuna siku pia atakufa, ataenda wapi? Hukumu zote hizo atazipeleka wapi?
Ndiyo.
Na siku atamjutia nani? Basi mimi nashauri waache vitu kama hivyo, dadangu.
Asante sana, tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Modesti Simon, napiga simu kutoka parokia ya Madunga, jimbo Katoliki la Mbulu, dada zangu.
Asante sana. Haya, tunaendelea kusonga mbele msikilizaji, kupitia 022 277 1734 0784313587. Tunaomba maoni yako kupitia makundi mbalimbali ambayo yameorodheshwa hapa yanashiriki kwa asilimia ngapi ngapi katika kuhamasisha utamaduni wa mauaji ama inahamasisha utoaji wa mimba. Tumeweka hapo madaktari, tumeweka hapo mama wa mtoto, tumeweka hapo baba wa mtoto, lakini wamewekwa hapo wazazi wa mama, wamewekwa hapo wazazi wa baba, elimu pia, udhaifu wa sheria zinazolinda uhai wa mtoto kabla ya kuzaliwa, lakini pia kundi lingine ni misukumo ya utamaduni wa kifo kutoka nchi za magharibi, mashirika yanayopigania sheria na vitendo vya utoaji mimba. Tumeweka hapo marafiki wa mama wa mtoto. Tumeweka hapo athari za utandawazi, imani za kishirikina, umaskini unachangiaje, waajiri pia sehemu yako wanayofanyia kazi, mila na desturi zetu zinachangia kwa asilimia gani kwa kuhamasisha utoaji wa mimba. Kwa hiyo tunaomba sana maoni yako, na mwisho wa siku Dagresi, wakati anaendelea, watu wasikilizaji wanaendelea kutoa maoni yao, na mimi zile takwimu nazichukua vizuri na tutaweza kuwapatia kwamba ipi imekuwa sisha utamaduni huu wa mauaji.
Ndio. Ndio.
Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Nzuri, habari ya studio?
Salama kabisa, karibu.
Asante. Mimi mtazamo wangu uko hivi,
Ndio.
mama ambaye anataka kutoa mimba nampa 25%,
Mhm.
na huyo ale jamaa aliyefanya naye hiyo ngono zembe nampa tena 25%,
Mhm.
marafiki nawapa 20%,
Mhm.
wazazi nawapa 25%,
Mhm.
daktari nampa 5%
Mm.
kwamba wanahusika katika kuua na kutoa mimba.
Ndio.
Sasa. Nani?
Asante.
Asante. Ni nani ndugu yangu?
Mimi ni Agustino Hau nikiwa Endabulda.
Asante sana Agustino.
Asante nawe pia.
Asante. Dagresi, unataka kuongea?
Hapana, nilikuwa amesema Agustino kutoka wapi?
Kutoka Mbulu.
Mbulu.
Mm.
Huyu amefanya vizuri, amesema vizuri, yani kwamba idadi yake ukijumlisha inafika 100. Yani kwamba yeye, mimi nataka mtu aeleze, yani kwamba ikifika, yani hizo asilimia zake zifike 100, yani zidi 100.
Ah. Mm. Mm. Sawa.
Nimeona huyu ameweza imefika 100, 100%.
Aya, asante. Hello. Hello.
Msifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Nzuri.
Karibu, tumefuatana vizuri naamini.
Mimi daktari nampa 50%.
Mhm.
Mhm.
Mama mwenyewe nina wasiwasi kwamba wazazi wote hawawezi wakashiriki katika tendo hilo la kutoa au utoaji wa mimba. Nina wasiwasi kwamba huenda upande mmoja umeshirikishwa tu,
Mhm. Mhm.
Mhm.
baba hakujua hilo au mama mwenyewe hakujua hilo, kwa sababu wote wangeshirikishwa, mmoja angekuwa na maongozi ya Mungu na angekataa kufanyia tendo hilo. Kwa hiyo yule aliyeshirikishwa, kama huyo mtoto ameshirikishwa, ni amemshirikisha mama au baba, huyu nampa 50% yule mzazi aliyeshirikishwa.
Mm.
Asilimia
Alafu
50.
50.
mbaya zaidi ni yule mshauri aliyeshauri kwamba twende kwa huyo dokta.
Mm.
Huyu dokta, yule mshauri ndio nampa 75% katika kazi zake zote alizofanya, kwa sababu yeye anaelewa kwamba ndani mwake yeye ni anaona kwamba Mungu yupo ndani mwake na uwepo wa Mungu anaona ndani yake.
Mm.
Kwa nini amue ile kile kitendo kiumbe kidogo ambacho hakijui kitu?
Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo zaidi sana naona wote ndio waliofanya hivyo ni wamefanya makosa sana. Na pia laini Victor Focus wa parokia ya Madunga, jimbo la Mbulu.
Asante. Asante sana Peter.
Mhm.
Haya, asante, kazi njema.
Asante.
Asante. Hello. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Nzuri, mimi nasema kwa hiyo mada unayoongelea leo, baba aliyempa huyo mama mimba nampa 50%.
Ndio.
Baba wengi huwa wanawahimiza wale wanawapa ujauzito mimba kama hana mpango naye wa baadaye.
Mm.
Yule mama aliyebeba ujauzito nampa 5%.
Asilimia?
Majirani wale wanaokonvinsi 20%, na yule daktari 5%, kwa sababu hakuna daktari ambaye anaweza akaenda nyumbani kwa mtu akamkonvinsi mtu eti atoe ujauzito.
Asilimia ngapi mama mwenye mimba? Mm. Mm.
Hapana, yule mtu ndo anayekuja kwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo asingetoa ule ujauzito. Ni hayo tunaitwa Elizabeth Shaw kutoka Kisesa Iringa.
Haya, asante Elizabeth, tunakushukuru. Haya. Hello.
Halo,
Habari?
nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina. Karibu sana ndugu yangu.
Asante, nimerudi kutetea kidogo pia na takwimu zangu nilizotoa ni Agustino Hau yule wa Endaguda Mbulu,
Mhm.
Mm.
kwamba mimi ninashangaa mtu ambaye anampa daktari 70% na au 50 na daktari kazi yake ni kutibu, na we umeenda kwa shida zako na kazi yake ni kusaidia.
Mhm. Mm.
Kwa ukisema nisaidie, unafikiri atafanyeje?
Mm.
Atakusaidia. Pili, wanaowapa akina mama, yule mama alienda kumtoa mtoto kwamba anataka ampe 50% 20%,
Mm. Mm.
Mhm.
huyu mama ndio mhusika muuaji namba moja, kwa sababu ndiye aliyeonyesha.
Mm.
Hata tunafahamu polisi wanapofanya utafiti wakisema, wewe ukitoa taarifa kwamba hapa kuna kitu, wewe ndio utaenda kutoa ushahidi. Huyu mama ndio aliyepeleka uuaji wa huo mtu. Daktari amesababisha, lakini ameletewa. Asante, ni hayo tu.
Asante, ninakushukuru.
Haya.
Haya. Sawa, tunaendelea mbele msikilizaji, nipigie kwenye 022 277 1734, lakini pia kwenye 0784313587 na kupitia ukurasa wetu wa Facebook na mtandao wa Pushi. Karibu kwa kuweza kutoa maoni yako na mchango wako kwa kile ambacho tunazungumza siku ya leo, utamaduni wa mauaji. Nikitazama hapa ujumbe, anasema mada ni nzuri na inaelimisha, Mungu awape amani na upendo hapo studio. Asante.
Asante.
Huyu mwingine anasema muhusika mama na wote watakaoshiriki wametenda dhambi ya mauaji, tuache ukatili huo. Yeye ameandika hivyo, hakutenganisha kwa asilimia. Ninakushukuru. Boniface Kavishe ye kutoka Mwanga amesema tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi. Ninakushukuru sana, Mungu na akubariki.
Hello.
Halo.
Habari ya kwako?
Salama tu Mr. Kristo.
Milele Amina, karibu sana. Niambie, tumefuatana pamoja, asilimia zako unazigawanya vipi?
Nampa yule mama mwenye mtoto kwa sababu unakuta yule mama mwenye mtoto anampa asilimia 75, dokta anampa asilimia 25, kwa sababu dokta yeye ndio akapelekea huo mzigo kwamba nisaidie, ili kwamba unajua watu wanasema kwamba labda inatokana na kwamba wazazi labda wanakuwa hawajui, kwamba kwa sababu wazazi hawajui, yule mtu anafanya kwa siri,
Hatukupati vizuri. Mhm.
ndio maana nasema kwamba labda nampa asilimia 65 dokta,
Mm.
yule mama mwenye mtoto nampa asilimia 75.
Nani?
Mama yule ambaye amempelekea mzigo dokta ndio nampa asilimia 75.
Mama wa mtoto.
Maana unakuta hataki wazazi wajue, na kwa mfano akienda kuchukua mwingine au labda kwa rafiki yake, nitakiwa amuulize kwanza huyo rafiki yake yeye alishawahi kutoa na kwa nini yeye anashauri kwamba na yeye yule akatoa. Mimi naona kwamba labda mimi nampa 25 dokta.
Nani unampa 25 dokta tena?
Dokta nampa 25, mama mwenye mtoto ambaye ampelekea dokta kwamba akatoe hiyo mimba nampa asilimia 75.
Na marafiki?
Marafiki nawapa asilimia 20 kwa kuchangia mada kuweza mada.
Asante sana. Tukumbushe jina lako?
Naitwa Leonard kutoka Manyara, Tabata.
Hai, asante. Naamini uko umempata vizuri.
Mhm.
Haya, hello.
Sifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Salama kabisa, habari za hapo studio?
Ni njema. Naomba upunguze sauti ya redio yako.
Ndio, nakupata vizuri.
Naomba upunguze sauti ya redio ya kwako.
Ndio,
Karibu, kipindi ni Pro Life.
hapo unaongea na Ronaldo Haule, nipo kigango cha Matimila, Songea.
Mhm. Karibu.
Katika maoni yangu pande za albino,
Mhm.
naomba watu wa albino hao wenye matatizo ya ulemavu.
Mhm.
Ipo nje ya mada, tunazungumzia juu ya utetezi wa uhai na juu ya utoaji wa mimba. Kwa hivyo basi, sikiliza redio vizuri, halafu piga simu, jikite katika mada ambayo tunazungumza. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni nzuri. Sasa mimi na mawazo kama haya, nataka nianze na marafiki.
Ndio.
Marafiki nawapa asilimia 35 kwa sababu wao ndio washawishi wakubwa kwa wale wahusika wenye mimba baada ya kutafuta ushauri wao.
Mm.
Lakini najaribu tena na kwenda kwa mama mwenyewe mhusika wa kubeba ile mimba, nampa asilimia 25.
Mm. Mm.
Mhm.
Lakini hapa nataka tena niende kwa daktari
Mhm.
anayehusika kutoa ule mimba, nampa asilimia 25 na yeye, kwa sababu yeye amepewa haki ya kutetea uhai, lakini pale baada ya kukiuka maagano yake na jinsi alivyo hapa, kwa hiyo nampa hiyo asilimia 25.
Mm.
Ninakwenda kwa wazazi, yaani babu na bibi,
Mhm.
Mm.
hawa nawapa asilimia 5.
Mhm.
Pia wao wanachangia kwa sehemu fulani kutoa ushawishi kama huu.
Mm-hmm.
Mhm.
Ni hayo tu kwa sasa.
Asante sana ndugu yangu, Mungu akubariki.
Naitwa Melchiori Theodosi Saramai kutoka Jorodo Mkate, Manyara.
Asante sana, Mungu akubariki pia.
Asante sana.
Haya. Hello.
Halo, Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Za ukoliko?
Huku ndiko Mahendeka Geita.
Karibu sana Emmanuel Mahindeka kutoka Geita.
Mimi asilimia zangu nazigawa kwa watu wawili tu. Namgawia daktari 50% na mtoa mimba 50%.
Mhm.
Kwa sababu gani? Kuna wengine hamshirikishi hata mzazi wake kama anaenda kutoa mimba. Kuna mwingine hamshirikishi hata rafiki yake, anaondoka yeye kama yeye kwenda kwa daktari.
Mhm.
Daktari anao uwezo mkubwa wa kumwambia yeye ndo mwenye mamlaka kabisa ya kukataa kwamba mimi siko tayari kwa hili, labda uende sehemu nyingine. Kwa hiyo akienda sehemu zote kwa kila daktari akamrudisha, atavumilia. Mwisho wake ndio matokeo yake ndio atakuwa yale ambayo anashindwa kuitoa mimba, atazaa mtoto, hata walau hata mtupe jalalani, kuna mtu atamuokota na nafikiri yake itapatikana. Daktari ni tabibu. Sasa kama ni tabibu, inakuwaje anakuwa muuaji wakati hadhi ya jina la daktari sio muuaji, ni tabibu? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni muokozi, anapaswa kuokoa kile kitu. Ndio maana naona 50% mimi nimgawie daktari na 50% nimgawie toa mimba mwenyewe. Ni hali yake, anaweza tuwashirikishe rafiki wala wazazi wala mtu yeyote, akaondoka yeye kwa ridhaa yake. Kwa hiyo daktari ana sehemu kubwa zaidi ya kuweza kuokoa huu utamaduni wa mauaji.
Mhm.
Mtazamo wangu na asilimia zangu nimezigawa kwa mtindo huu.
Mhm.
Asante sana Emmanuel, Mungu akubariki.
Amina sana, utume mwema.
Haya, Daniel John yeye anasema asilimia zake anazigawa kama ifuatavyo. Daktari anampa 100%.
Mhm.
Halafu mama anampa 50%, kwa hapo ishavuka tayari 100%.
Mm.
Wale marafiki na washauri 25%. Afu akaongeza akasema kwamba kwa sababu daktari asingekuwa anawatoa mimba, asingekuwa anatoa mimba, utoaji wa mimba usingeruhusiwa.
Mm.
Mawazo yake ni hayo.
Mhm. Okay.
Sawa, asante, ninakushukuru kwa mawazo yako na tunaheshimu. Dakika bado tunazo chache, nitapokea simu chache halafu na message nitatazama kama kutakuwa na ujumbe wote, alafu tuweze kuangalia ile takwimu yetu ambayo tumeweza kuichukua kwa kugawa kwa asilimia inasomeka vipi. Hello,
Halo.
habari ya kwako?
Yesu Kristo.
Milele amina, karibu.
Asante. Mimi naona wanaosababisha zaidi ni wakina mama ambao wanabeba mimba.
Mhm. Kwa asilimia.
Hao ndo nawapa 50%, na baba wanaowabebesha nawapa 25%,
Mhm.
na marafiki wanaosababisha kumshawishi ili akatoe mimba nawapa 5%,
Mhm.
na dokta anayekwenda kupokea yale malalamishi ya yule mwenye mimba nampa 5%,
Mhm.
na utandawazi ambao unaosababisha wale watoaji wa mimba wakose hofu ya Mwenyezi Mungu, pale natoa 15%.
Ndiyo.
Mhm.
Hii ni kwamba wale wakina mama wanaoibeba mimba ndio wenye maamuzi zaidi ya kuamua kwamba nitoe mimba au nisitoe, kwa sababu hao ndio wenye maamuzi. Ndio maana nimetoa 50%. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina.
Asante sana, Mungu akubariki. Ni nani?
Emmanuel Lugenzi kutoka Marangu, Moshi huku.
Mhm.
Asante, wasalimie Marangu.
Haya, nawe pia.
Haya. Hello.
Hello.
Habari?
Salama, habari za huko?
Ni njema kabisa. Ninaamini umesafiri nasi kupitia kipindi cha Pro Life. Karibu, tunakusikiliza.
Haya, mimi daktari nampa asilimia zote 90
Mhm.
kwa sababu yeye ndo anayetekeleza mauaji. Unaona, kwa sababu yule mama anapokuja kwamba anakuja kutoa ile mimba, ina maana yeye daktari anajua kabisa moja kwa moja kwamba huyu mtu amekuja kuua. Unaona? Kwa hivyo sasa yule mwanamke mimi ambaye anakwenda kutoa mimba nampa 10% tu.
Mhm.
Siwezi kuwashirikisha wale ndugu zake, sijui mama zake, hamna. Mimi siwezi kuwashirikisha kwa sababu yule anaweza akaondoka bila hata ya kuwajulisha ndugu zake.
Ndiyo.
Unaona? Kwa sababu huyo daktari yeye wakati anakwenda kusoma, anakwenda kusomea huo daktari, hakwenda kusomea kwamba akaue.
Naona ndio maana nikampa asilimia zote 90.
Mm.
Kwa hiyo mimi namsema huyo daktari moja kwa moja kwamba yeye ndo anayetekeleza mauaji.
Mm-hmm.
Asanteni sana. Yesu Kristo.
Milele amina, asante.
Haya, nazungumza na Mabula Msafiri kutoka Jozani Zanzibar.
Haya. Asante Mabula. Naomba nipokee simu moja. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari ya kwako?
Habari za huku ni nzuri tu, familia hapo studio.
Huku ni kwema, tunamshukuru Mungu. Karibu katika kipindi.
Asante sana. Hii mchango wangu katika wale watu watatu au wanne, hasa hasa asilimia kubwa wanaochangia ni wale wanaoenda kutoa madawa, kwa sababu wao huwaga wanapewa fedha ili kutoa zile mimba.
Mm. Mm.
Hiyo nadhani kuzungumzia kule, ina maana wafungiwe kabisa kutoa zile huduma. Nadhani hata na vifo vingeisha kabisa za kutoa mimba kwa hao wajawazito.
Kwa hiyo daktari hapo unampa asilimia ngapi?
Hiyo sana sana 75%.
75 daktari. Na yule mama mwenye mtoto ambaye anampelekea daktari akatoe mimba, akamtoe mimba, unampa asilimia ngapi?
Ndio yule kuna 20%,
20.
na pamoja na wazazi ni 5%.
Wazazi 5%.
Ndio
Vipi kuhusu marafiki, utandawazi, elimu?
unajua upande wa marafiki
Mhm.
kule sio sana, yani huenda hata rafiki yoyote hajaweza kutoa ushauri wowote kuhusu utoaji wa mimba.
Mm. Haya, asante na kushukuru. Haya, msikilizaji, ni simu hiyo ambayo imekamilisha kwa upande wa simu. Nilikuwa najaribu kutazama ujumbe, sijapata ujumbe wote. Nirudi studio namba 2 kwake Grace Morrison Shayo kwa ajili ya kuongeza kidogo, baada ya hapo aweze kutupatia ile takwimu. Tumemtazama daktari ameshiriki kwa asilimia ngapi, mama wa mtoto, baba wa mtoto, wazazi wa mama, wazazi wa baba, elimu na haya makundi mengine ambayo pia tumeweza kuyatazama.
Asante sana dada Epi, nawashukuru sana wachangiaji kwa kweli, wachangiaji wamechangia kwelikweli, maanake yani kila mmoja kwa staili yake kadiri alivyoguswa na Roho wa Mungu.
Mhm. Ndio.
Maanake yule wa kwanza alisema yeye daktari anampa 90%, mama mwenye kubeba mimba anampa 50%, wazazi anawapa 70%, marafiki anawapa 40%.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani hapo unaona yani asilimia zimezidi sana. Kwa hiyo lakini ni mawazo yake, lakini ingekuwa mimi nilikuwa nataka yani ukieleza ueleze kwamba 100% kwa yani ifike 100% isizidi.
Kwa kuivunja vunja. Mhm.
Lakini pia ni hoja alizotoa za msingi kwamba daktari kazi yake ni kutetea uhai wa binadamu na sio kuua watoto, na mama mtoto kwa 90%, kwa sababu kweli yeye ndo ametoka nyumbani kwake na mtoto wake tumboni akamfuata daktari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia ni hoja ya msingi, mama pia ni mhusika mkuu, kwa sababu yeye angetulia nyumbani kwake wala daktari asingeweza kumuona.
Mm.
Baba wa mtoto hata kama alimtelekeza, kwa kweli isingekuwa nani hoja sana, lakini amempa 70%. Lakini pengine baba alimpa binti ujauzito na baadaye amekataa, sihusiki kabisa, sio mimi.
Labda unaweza ukafanya hivi kwa haraka haraka, tukianzia ule daktari mpaka ile mila na desturi zetu, ipi ambayo inaonekana kwamba yenyewe imeguswa sana, kwamba inachangia kwa asilimia kubwa?
Ndio. Kwa asilimia kubwa ni kwa kweli umeonekana mama wa mtoto ndio anaongoza na daktari, hawa ndio wanaongoza, wakifuatiwa na marafiki, wazazi kidogo,
Mhm. Mhm. Mhm.
wazazi ni kidogo, lakini asilimia kubwa ni daktari na mama ndio waliokuwa wanaonekana wame Wamechangia kwa asilimia kubwa kubwa. Mfano kama hapa huyu ndugu Emmanuel alisema daktari 50%, mama 50%, kwa 100%, hao wengine pengine hawajashirikishwa kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine alisema mama 50%, baba wa mtoto 25%, marafiki 5% na utandawazi 15%, naye ikafikia kiwango cha 100%. Kule Mbulu mama daktari 50%, mama 50% na marafiki 75%. Kwa hiyo inaonekana asilimia kubwa mama na daktari ndio walikuwa wanaongoza kwa kusababisha mauaji ya watoto wa tumboni.
Watoto tumboni. Mm.
Hapo kuna yule Makungu naye amejitahidi kueleza daktari amempa asilimia kidogo sana 0.5.
Mm.
Sijajua kwa sababu gani, lakini mama wa mtoto amempa 10.5%.
.7.
Na baba 10.5%, wazazi bibi babu 0.4, 0.6, marafiki 5.6%, udhaifu wa sheria 2.8, utandawazi 10.5%.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa namna yake naye ameweza kunani. Mabula yeye amesema daktari moja kwa moja 90%, mama 10%. Yani wengi ni wamechangia kwa staili yake. Na Elizabeth kule alisema 50% baba wa mtoto, 20% mama wa mtoto, daktari 5%, majirani 20%.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli kila mmoja alikuwa anachangia kwa kiasi fulani fulani. Wengine wasema mtu tu amepata mimba yake ikawa siri, akamfuata tu daktari moja kwa moja. Kwa hiyo 50 kwa 50, hakuna alimshirikisha. Pengine hata baba wa mtoto, wengine wakati mwingine baba wa mtoto pia hashirikishwi kwamba mimba imepatikana.
Mm.
Kwa hiyo amewagawia 50% kwa 50.
Mm. Sasa kulingana na takwimu hiyo ambayo umeitoa wewe kama mwana pro-life, una kipi cha kusema?
Ndio. Ndio. Mimi kama mimi sasa ningesema mimi mtu ambaye angepewa asilimia kubwa kabisa ni mama wa mtoto, kwa sababu kwamba yeye ndo amebeba mtoto.
Mhm. Mhm. Kwa sababu? Mhm.
Mwamuzi wa mwisho kabisa, mtoto wangu afe asife, ni mimi mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nafsini mwangu nikishaamua kwamba mtoto wangu anapona, atapona.
Mm.
Nikiamua afe, ndo nitamtafutia mazingira kumuua. Sasa ndo nitamtafuta daktari yuko wapi, au baba yake atasema nini au nini.
Mm.
Lakini mimi ni mtu wa mwisho ambaye naweza nikasema mtoto wangu mimi sitaki afe.
Mm.
Kwa mimi mama wa mtoto nampa asilimia kubwa sana, kwa sababu yeye angesema mimi basi natulia na mtoto wangu, hakuna daktari, hakuna hata baba angeweza kuja kumchukua kwa lazima kumpeleka kwa daktari. Kwa hiyo mama wa mtoto mimi nampa asilimia kubwa, akifuatiwa na daktari ambaye atawezesha.
Mm. Ndiyo.
Pamoja na kwamba hata kama baba alikuwa amemtelekeza, lakini hata baba naye anachangia, lakini kwa kiasi chake. Lakini asilimia kubwa mimi mama wa mtoto.
Mhm.
Ndio.
Asante, ninakushukuru kwa hivyo. Kwa hiyo basi mwito wako kwa kina mama ambao wanabeba mimba, lakini pia mwito wako kwa madaktari na haya makundi mengine kwa ujumla.
Madaktari. Kwanza wito wangu kwa kina mama, kwa kweli tuthamini thamani ya uhai.
Mm.
Yaani Mungu ametuumba pekee sana kwamba wewe una sehemu maalumu ya kubebea mtoto, ya kubebea mtoto.
Mm.
Kwa hiyo tumbo lako wewe ni maalumu, yani kiasi kwamba yani hata mimi nikikaaga nikifikiria, yani Mungu amefikiri sana, yani ameumba sana. Kwa sababu ukifikiria tumbo lilivyokuwa dogo, alafu unapata ujauzito, mtoto anakuwa mkubwa mpaka anazaliwa na tumbo linarudi dogo vile vile.
Mm.
Kwa hiyo ni Mungu ameweka kitu cha ajabu ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo mama, uthamini hiyo hali, kwamba uone wa pekee, si kitu cha kawaida, ni kitu maalum Mungu amekuumbia, na hakuna mwanamume ambaye amepata hiyo nafasi, ni sisi tu wanawake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiheshimu hiyo nafasi tuliopewa na Mwenyezi Mungu ya kuleta uhai mpya duniani, basi idadi ya watu itaongezeka na watoto wetu watakuwa hawatakufa kama hivi. Imekuwa ni kama fashion sasa kuwaua watoto bado wangali matumboni.
Ndiyo.
Na hata kama baba amekupa ujauzito akakataa, basi wewe shukuru tu Mungu, mtunze mtoto. Ni ndani ya miezi 9 tu ameshazaliwa, ni muda mfupi sana.
Mm.
Akizaliwa sidhani kama atakufa njaa, atapata huduma kwa marafiki, ndugu, jamaa, yani hataachwa.
Mm.
Kwa hiyo hata kama wewe ni mwanafunzi, kama umepata ujauzito ukiwa shuleni, ahirisha masomo kwa muda fulani, lea huyu mtoto.
Mm.
Baada ya muda unaendelea na masomo, kwa sababu elimu haishi, elimu haishi. Na sasa daktari, kwa madaktari na wasi sana madaktari, naomba tumrudie Mungu, tujue kazi ambayo daktari amepewa ni kurudisha uhai wa binadamu na sio kuondoa uhai wa binadamu. Wawe watetezi wa uhai, tuache tamaa hizi za fedha hizi za haraka haraka.
Za kwamba hii ni faster faster, sijui ndio umepata hela ya chapchapu ya kutoa mimba. Tufikirie ule mwagaji wa damu uliopo pale, laana hii inamkumba nani? Tukikaa tukitafakari, unaona sasa hivi ajali ziko nyingi sana, pengine hatujui sababu ni nini. Ni umwagaji damu uliopo kithiri sasa hivi. Tunaona watoto wanauawa kupita maelezo, ajali ziko nyingi kupita maelezo. Hatujiulize tumeanguka wapi? Lazima tutafakari zaidi, tumeanguka wapi? Mbona sio kawaida hivi, ajali nyingi mno, ajali nyingi mno, watoto wanauawa mno. Kwani damu zinamwagika, damu zinamwagika, ni namna gani? Tufanyeje? Tutafakari Mungu, tumrudie Mungu wetu, atusaidie, atuponye pale tupoanguka, tuweze kurudi kwenye kundi ambalo linatakiwa.
Asante, nikushukuru sana Da Grace kwa maneno hayo, lakini pia kwa takwimu ambayo tumeweza kuipata.
Ndio.
Mimi naamini msikilizaji unayo mengi ya kuzungumza, na wewe pia una asilimia zako ambazo ungeweza kuzigawa kwa makundi haya ambayo tumeweza yameainishwa kwa siku hii leo. Lakini basi ni hivyo zaidi kama ambavyo amesema Da Grace, tumrudie Mungu kwa kuziacha njia zetu mbaya na kumrudia kwa kufanya yale ambayo ni mema, lakini pia tuyathamini matumbo yetu kwa sababu ni hekalu la Mungu. Basi niseme asante kwa yeye ambaye tumeshiriki pamoja kupitia mtandao wa Pushi na kupitia ukurasa wa Facebook, lakini pia kwa simu. Ninashukuru wote ambao wameweza kupiga simu na kutoa michango yenu. Mwenyezi Mungu na awabariki. Mpaka wakati mwingine, leo hatuna la ziada. Kumbuka tumesafiri pamoja katika kipindi cha Pro Life, kipindi cha kuenzi na kutetea uhai, mada kubwa ikiwa ni utamaduni wa mauaji. Mwenzangu mwana Pro Life ni dada Grace Morrison Shayo, mimi ni Happiness Mlewa. Basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu tukimwambia Mungu atusamehe kwa mauaji mbalimbali ambayo yameendelea kutokea kwa kina mama kutoa mimba zao matumboni mwao. Karibu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaukimbilia mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote tuingia.
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka.
Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka, amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo una mashaka.
Msikilizaji wa